Kamati ya siasa ya wilaya ya Kondoa imefanya ziara ya kikazi ya ukaguzi wa miradi katika halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Kamati hiyo ya siasa ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wa chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kondoa Bi Hija Bakari Suru na wajumbe wengine wa kamati ya siasa ya wilaya wakiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Salum Mabote, Mheshimiwa Saidi Ndwata pamoja na Jumaa Koja wametembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa barabara ya Masawi Itololo yenye urefu wa kilomita 5 unaotekelezwa na TARURA wilaya ya Kondoa. Barabara hii ni ya kiwango cha changarawe ikiwa pamoja na vivuko vyenye tabaka la zege. Ukaguzi mwingine ulikuwa ni katika mradi wa ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Kandaga, huku madarasa hayo yakiwa yamekamilika pamoja na ofisi za walimu sanjari na matundu 6 ya vyoo yakiwa katika hatua za mwisho za ukamilishwaji. Kisha ukafata mradi wa kisima cha umeme Machinjioni. Mradi huu ni moja kati ya visima 12 vinavyotekelezwa kupitia mradi wa programu ijulikanayo kama Visima 900 inayotekelezwa nchini kwa utaratibu wa visima 5 katika kila jimbo la uchaguzi, ambapo katika halmashauri wilaya ya Kondoa mradi huu unatekelezwa katika vijiji vya Isongolo, Kisondoko, Bumbuta, Berabera, Idindiri na Ihari. Katika mradi huu uchimbaji umefanyika, maji yamepatikana lita 9,000 kwa saa, kioski pia kikiwa kimekamilika, huku umeme na ufungaji wa pampu ukiwa ni katika hatua za mwisho za ukamilishaji wa mradi huo. Ziara ikaendelea na ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji, vyoo bora, sehemu za kunawia mikono, vichomea taka na mashimo ya kondo la nyuma katika kituo cha afya Busi. Hapa miundombinu hii inaendelea kukamilika katika hatua tofauti. Mradi wa mwisho katika ziara ya leo ya kamati ya siasa ya wilaya ulikuwa ni ukaguzi wa ukamilishwaji wa maabara shule ya sekondari Busi. Mradi huu umegharimu shilingi milioni 30 na umekamilika. Wananchi nao walikuwa sehemu ya hadhira katika maeneo ya miradi. Wananchi hawa waliambatana na wawakilishi wao ambao ni waheshimiwa madiwani ambao baadhi ya miradi imepita katika kata zao. Wao hawa walikuwa na haya ya kusema.
Lakini pia siwezi kumsahau Daktari Ashatu Kijaji kwa kuendelea kupambana jimbo lake. Lakini pia siwezi kuisahau halmashauri ya wilaya ya Kondoa ikiongozwa na mwenyekiti Salum Mabote pamoja na katibu Shabani Milayo pamoja na wakuu wote wa idara. Lakini pia siwezi kumsahau mama yetu kabisa ambaye mpambanaji mwenye kuitetea nchi yake Hija Suru, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ninaendelea kuwasihi au kuwaomba ndugu zangu wa Machinjoni, mimi kama mwakilishi wenu, mimi kama kijana wenu mlioniamini nibebe dhamana ya Machinjoni, nibebe dhamana ya kata nzima, nikimbie mchaka mchaka. Pia napopewa vitu na kuwafikishieni nyie mvipokee na tuendelee kuombeana imani. Lakini siwezi kuwasahau RUWASA kuwashukuru kwa mradi waliotufanyia, kama nilivyoendelea kuwasiliana nao, walinieleza na mimi nikawaeleza. Baadhi ya watu walinipigia simu Machinjoni wakaniambia na mimi nikawapa, nikampigia meneja nikamwambia meneja, kisima tayari, kila kitu kinachotakiwa ni nguzo, na meneja akaniambia vitu viko njiani vinakuja, na kama mnavyoona mtiririko wote wa viongozi wamesema mimi ni nani. Kwa hiyo tuendelee kuombea dua, waendelee kukimbia mchaka mchaka, na sisi tuendelee kushikamana kwa pamoja na tuendelee kulinda mali zetu ambazo tunazoletewa, lengo na makusudi zituokoe sisi na vizazi vinavyokuja. Kazi na utu.
Katika ziara hiyo ya ukaguzi wa miradi, kamati ya siasa ya wilaya haikusita kutoa pongezi zake kwa kazi nzuri ya usimamizi wa miradi inayofanywa na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, kutoa salamu zao na kuweka shinikizo la ukamilishwaji wa miradi iliyosalia kwa ubora wenye kuendana na thamani ya fedha zilizotolewa.
Tumekuja hapa, mnaoona hapa ni kamati ya chama tawala, sawa? Kamati ya siasa ya wilaya imekuja kuangalia kile ambacho wametukabidhi. Chama kwa kawaida kinatengeneza ilani, si ndio? Ile ilani ya chama inakabidhiwa kwa serikali. Sisi kama serikali tunatekeleza kile ambacho kimeelekezwa kwenye chama. Sasa chama wanakuja kutuangalia, je, tumetekeleza kile ambacho kipo? Ndio maana hapa wamekuja hapa, tupo sisi watendaji wa serikali. Mimi niliyopo hapa naitwa Shabani Milao, ni mkurugenzi wa halmashauri, nimeongozana na wakuu wangu wa idara, wanyoshe mikono kwa sababu najua wako wengi. Hao ni wakuu wa idara wa halmashauri, lakini pia tumekuja na watu wa Wizara ya Maji ambao ni RUWASA.
Naitwa Engineer Laini Merinya, ni manager, kaimu manager wa RUWASA wilaya ya Kondoa.
Yeah. Tunaye mwingine wa TAMISEMI lakini anayeshughulikia barabara.
Naitwa Malito Eliko, meneja TARURA.
Ili barabara mkiona mnapita pita ujue huyu hapo ndo kapewa kile kipengele kwenye ilani, kasema hiki hapa chukua.
Huyu hapa akapewa kipengele cha maji na wengine sisi tumepewa mambo mengine mengine yote.
Tanzania. Ndugu wananchi, tunashukuru. Nadhani maelezo mazuri mkurugenzi hapa amezungumza na ametoa ufafanuzi wa kutosha kwamba sisi tunaahidi kwamba tutafanya moja mbili tatu kupitia mbunge wetu wa jimbo, kupitia madiwani wetu, kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku tukishamaliza zile pilika pilika za kusema tupeni sisi, mkitupa tutafanya moja mbili tatu. Sasa tumemaliza, tunawapa wenzetu sasa wafanye. Sasa serikali inaleta fedha, wanajitahidi, miradi inaendelea vizuri, mkurugenzi wanasimamia vizuri na watumishi wetu wa serikali. Lakini sasa sisi kama chama kunakuwa ni wajibu wetu sasa kuja kuangalia kile ambacho tulichokiahidi wenzetu wanafanya inavyotakiwa, wanafanya kwa kiwango gani. Ndio lengo la ziara yetu hii.
Na kama walivyosema wenzangu, maudhui yetu ni kuja kuona kwamba kiongozi wetu Rais Samia Suluhu Hassan anapambana sana kutafuta fedha za kutosha kwa ajili ya kuwafanya wananchi wapate tabasamu. Sasa wenzetu hawa wanaosimamia, sisi kazi yetu ni kufuata nyuma. Je, wanafanya kile ambacho Mheshimiwa Rais anakitaka? Na hapa ndio maana tumekuja kuona kwamba pesa zilizoletwa hapa ni nyingi sana, milioni 300 sio hela ndogo. Na kwa kweli wana Machinjioni mnapatwa kujipongeza na kuwa nyinyi mmeonekana, maana tuna vijiji 84 mnajua, eh? Lakini visima vilikuwa 7 na Machinjioni wakawaona. Ni jambo la kushukuru sana sana sana. Sasa tumeona kazi kubwa imefanyika, lakini mimi labda niweze kuuliza hapa mbele ya hao wenzangu, ni nani anayegharamia kuleta nguzo kutoka kule barabarani mpaka hapa, ili tutoke hapa tukiwa na imani kwamba wananchi hawa sasa watapata maji? Nani anagharamia? TANESCO wenyewe wanaleta maji hapa, wanaleta umeme. Aha. Kwa gharama za TANESCO. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba hao watu watapata hii huduma. Maana kwa kweli kwa fedha hizi, alafu tukija hapa tunaangalia bomba ziko kavu, haipendezi. Na sisi tutaenda kusukuma, tutaenda kuongeza nguvu kwa meneja wa TANESCO ili aweze kukamilisha hili.
Mradi wa maji safi
safi.
Ndugu zangu, na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa. Lakini nimshukuru mwenyekiti kunipa nafasi. Vile vile niwapongezeni nyie ambao wananchi mlioweza kufika hapa kwa ajili ya kutupokea kwenye mradi wenu huu. Kipekee nimshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona na kuguswa na changamoto ambazo zinatusibu sisi wa Tanzania na kutenga mradi wa visima mia ngapi nchini? 900. Lakini sisi wanakondoa tukaguswa. Nirejee maneno ya mwenyekiti pale, amesema wilaya hii ya Kondoa au jimbo hili la Kondoa lina vijiji 84 na vitongoji 381. Kwa hiyo hivi visima vitano unaweza kuona ni namna gani ilikuwa ngumu kuvigawa, lakini najua hii ni kwa sababu ya upendo na usikivu wa mbunge wetu Daktari Ashatu Kijaji. Mimi nimehudhuria mikutano yake takriban mara tatu pale kijiweni. Nilikuwa mkizungumzia swala la maji, maji, maji. Tukajadiliana kutoa maji ya mtiririko, tukajadiliana hivi na vile, lakini mheshimiwa mbunge alisema wakati tunaendelea na utafiti, wataalamu endeleeni kutafiti maji ya mtiririko, mimi nitajua namna gani tunafanya kwanza tupate kisima angalau kwenye mpango huo muda mfupi, na leo tunaona kisima kimechimbwa. Sasa mimi niwaombe wataalamu wetu wa RUWASA, yale ambayo yanawezekana kufanywa kwa wakati huu kama mambo installation ya pump na nini, tunafanya sio wiring ya umeme, tuyafanye ili TANESCO watakapoleta nguzo tusije tena tukawa na muda mwingi wa kupoteza kwa sababu ya kukamilisha kazi zilizobaki. Kwa hiyo tufanye yale ambayo inawezekana. TANESCO akileta umeme immediate tunasha pampu, tunaanza kupata huduma. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, niombe ndugu zangu wana Machinjioni, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nimejifunza changamoto za miradi hii. Hii miradi ni ya kwetu, inaletwa kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Kisima hiki kimechimbwa leo, hatutarajii tena kuja kuchimba kisima hiki au kuanza kukarabati kisima hiki kwa sababu wahitaji ni wengi. Niombe miradi yetu hii tuilinde, tuitunze.
Kwa hiyo kabla wanaojenga hawajakukabidhi, hakikisha tunapitia maboresho madogo madogo ambayo yako haya. Na kama alivyotangulia pia kuzungumza mwenyekiti, tumepata diwani mzuri kijana. Mheshimiwa diwani, hii ni nafasi yako ya wewe kuonyesha sasa ujana wako hapa. Kama vile mwenyekiti alivyokiri, sasa hivi ni muda wa vijana. Hebu usimamie huu mradi, na ikiwezekana hii maelekezo ambayo tunayatoa hapa uje utupe mrejesho wakati wanakabidhi. Ikiwa hayajafanyiwa kazi, tupe mrejesho sisi kwenye chama, ili tunapokuja siku nyingine sisi tutakuja tu, mbona tunaamua kupitiaga tu mradi ambao haipo kwenye ratiba, kwa sababu mradi tulipita tukatoa maelekezo hajafanyiwa kazi. Sisi tutakuja hapa, alafu atakayepokea huo mradi ndio atatuambia kwamba huu mradi angekuwa ni nyumba yake nyumbani angeipokea ama asingepokea. Kwa hiyo kipekee, kutokana na muda pia niendelee pia kuwapongeza. Najua kazi ya usimamizi wa mradi ni ngumu, lakini lazima tuhakikishe miradi inakamilika kwa mujibu, wanasema ile thamani ya fedha ionekane kwenye mradi. Kwa hiyo tujitahidi hivyo kwenye hizi finishing zingine ambazo zinaendelea endelea, kwenye hizi vitu vya kuchezea watoto. Tunafahamu hizi haya majengo ya awali yana vitu vyake ambavyo yanakuja nayo full package, tunafahamu michoro michoro ile nini, na yenyewe pia iweze kukamilika ili wanafunzi wetu waweze kupata matunda yale ambayo Mheshimiwa Rais ametarajia. Otherwise tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili ambaye ni Dr. Ashatu Kijaji, naye kwa kuendelea kutupigania, kutulilia sisi wananchi wa Itororo, wananchi wa jimbo hili la Kondoa, na sisi tuendelea kumtia moyo aendelee kufanya kazi hiyo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatambua uwepo wake, tunatambua juhudi zake katika kuhakikisha analeta maendeleo kwenye jimbo letu. Nawashukuru sana. Nafikiri kutokana na muda tuendelee na mradi mwingine ambao unafuata. Asante.
Pamoja na mambo mengine, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa ambaye pia ni diwani wa kata ya Kalamba, Mheshimiwa Salum Mabote, akatoa tangazo kwa wananchi wa wilaya ya Kondoa kuhudhuria kliniki ya macho.
Ndugu wananchi wa Kondoa, napenda kutumia fursa hii kuwatangazieni tangazo la muhimu kabisa. Ni kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kondoa Daktari Ashatu Kijaji, waziri wa Maliasili na Utalii, ameratibu kambi ya matibabu ya macho. Kambi hiyo itaanza rasmi siku ya tarehe 20 na 21 pale kituo cha afya cha Pahi, na baada ya hapo siku inayofuata tarehe 22 na 23 huduma hiyo itahamia kwenye hospitali ya wilaya ya Kondoa iliyoko pale Bukulu. Huduma hii haina gharama zote, ni mgonjwa mwenyewe tu kuweza kufika pale. Mheshimiwa mbunge ameandaa huduma hii kwa kushirikiana na taasisi ya The Islamic Foundation ya mjini Morogoro, na imekuwa ni utaratibu wake wa kawaida. Miaka mingi wamekuwa akifanya hivyo, na imekuwa ni kuhamisha vituo, tulishafanya Busi, Bukulu na maeneo mengine.